Na kuelekea katika msimu wa sikukuu za Noeli na mwaka mpya, polisi wa usalama barabarani wanaendesha ukaguzi maalum wa magari ya masafa marefu huko mkoani Mbeya, magari ambayo yanasafirisha abiria, na lengo hilo la ukaguzi huo likiwa ni kuepusha ajali zinazoweza kujitokeza na kugharimu maisha ya abiria hao. Katika ukaguzi huo, polisi wamewatupia lawama wamiliki wa vyombo hivyo kwa kushindwa kugharamikia matengenezo ya magari yao, kama anavyotueleza Kakuru Msimu.
Ukaguzi huo umeongozwa na mkuu wa operesheni ya usalama barabarani taifa, kamishna msaidizi wa polisi Abdi Sango, na hapa anaonyeshea kidole madereva wanaoendesha mwendokasi bila kujali usalama wa abiria. Lakini abiria hao pia imebainika kuwa hukaa kimya hadi itokee ajali ndio waseme wakiwa majeruhi vitandani.
Lakini pia abiria, ninyi ndio mwenye dhamana ya safari, kwa sababu gari kama lingekuwa tupu, walai abiria gari lisingeondoka. Ila baada ya kuwepo abiria ambaye ndio mmetaka laende nako kwenda, nyinyi ndio mwenye dhamana wa safari. Sasa sio mnapelekwa tu, dereva ana overspeed, anakwenda mwendo mkubwa, ana overtake vibaya kwenye kona, kwenye mlima ana overtake, kwenye kona ana overtake, bado mnyamaza kimya.
Baadaye akawageukia wamiliki wa vyombo vya moto yakiwemo mabasi ya abiria kwa madai kuwa ndio chanzo cha ajali kwa kutotengeneza magari yao mara kwa mara.
Madereva mna uzembe mmoja. Matajiri hawatengenezi magari, hawanunui matairi, na wewe bado umekaa kimya. Niwafundisheni kitu kimoja. Ukiona umemwambia tajiri gari ni bovu hatekelezi, wewe mtonye askari, mzee, gari langu hili lina tatizo fulani, tajiri hataki kushughulikia. Tutalikamata gari, tunaambia tajiri tunakuhitaji. Tukija tunampiga lock up. Mzee ataenda hata kama hana hela ataenda kukopa alitengeneze. Lakini sio wewe uendelee kuendesha bovu, halafu ukiua watu tunakufungia leseni, unakosa ajira, tajiri anaenda kwa ajiri mwingine.
Kulingana na jeshi la polisi, ajali zitakoma ikiwa abiria watazitambua haki zao. Haki hizo ni pamoja na kufunga mikanda, kutoka kimya wanapoona dereva anaendesha gari kwa mwendo wa kasi.
Makosa ya usalama barabarani ambayo kila siku tunaendelea kuwaelezea ni nyinyi wenyewe kuamua kwamba jamani, sasa tunasema ajali Mbeya hatuzitaki, zimekwisha. Lakini mpaka kufikia hapo kuna vitu vidogo vidogo vya kukamilisha.
Lakini pia unapofika kwenye siti yako, kwanza kagua kama siti ina mkanda. Kama siti haina mkanda, muombe kondakta akubadilishie siti, hata kama una tiketi. Muombe kondakta akubadilishie siti. Siti ambayo haina mkanda haina ruksa ya kuuzwa, sababu si sahihi kwa matumizi ya binadamu.
Zoezi hili la ukaguzi linafanyika katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka ambapo mkoa wa Mbeya umekumbwa na ajali za mara kwa mara zilizogharimu maisha ya Watanzania wengi na wengine kadhaa kubaki na vilema vya kudumu. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.